Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuanze maombi alafu tuingie katika ibada yetu, na naamini ya kwamba Mungu atatubariki. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu ya Jumapili hii ambayo ni Jumapili nzuri, Jumapili ya ajabu, Jumapili ambayo hatujawahi kuiona. Hii ndiyo Jumapili umekubali Mfalme tukaione, tukafurahie uzuri wako Bwana. Tunapoangalia milima yapendeza macho sana Bwana, tunapoangalia uumbaji wako unatutetemesha na hatuwezi kuelezea habari za ukuu wako. Asante kwa pumzi Bwana, asante kwa uzima, asante kwa afya, asante kwa sababu ya wokovu, asante kwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Takatifu Bwana, kilicho chema umetupatia bure. Tuna sababu zote za kusema asante. Asante kwa afya ya jamii zetu, asante kwa ulinzi wa kanisa Baba, asante kwa taifa letu la Kenya. Tungali tunaliaminia ya kwamba liko katika mikono yako na mikononi mwako ni salama. Jehova Mungu, taifa hili ni lako na watu wa taifa hili ni wako. Mungu wetu, tunajua hautaruhusu tujaribiwe kupita tuwezavyo, na pamoja na hii yote utafanya na mlango wa kutokea, ili Bwana tukaweze kuondoka pale na ushuhuda tukisema wewe ni mwaminifu. Mioyo yetu imefurahia uzuri wako na tunasema peke yako ni Mungu mkuu. Katika jina la Kristo Yesu tuomba na kuamini. Amen, amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya ibada hii ambayo tumeianza asubuhi ya leo, na ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kutubariki mchana huu. Siku ya leo nataka kuongea ujumbe ambao ni mzuri na umebariki moyo wangu sana, na ninaamini ya kwamba hata wewe ujumbe huu utakubariki. Ujumbe huu nimeupatia mada ya kwamba ruhusu Judah atangulie. Allow Judah to go first. Praise the name of the living God. Who is Judah? Enda nami katika kitabu cha Genesis. Remember, I'm speaking about allow Judah to go first. And we are seeing who is Judah. Judah huyu ambaye anaruhusiwa kwenda wa kwanza, huyu Judah ni nani? Angalia na mimi katika kitabu cha Genesis 29 kuanzia 35. Genesis 29. Hebu acha tu nianzie juu kidogo ili uelewe na nitakufafanulia. Nitaanzia mstari wa 31, Genesis 29 kuanzia 31. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafunga tumbo lake, lakini Raheli akafungua tumbo lake, mbali Raheli alikuwa hazai. Lea akapata mimba akazaa mwana, akampa jina lake Ruben, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Kapata mimba tena akazaa mwana, akasema, Bwana, kwa kuwa Bwana amesikia ya kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu, akamwita jina lake Simeoni. Kapata mimba tena akazaa mwana, akasema, basi wakati huu mume wangu ataungana nami, kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi. Kapata mimba tena akazaa mwana, akasema, mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Judah, akawacha kuzaa. Hapa tunaona wake wawili wa mwanaume mmoja ambaye anaitwa Yakobo, na tunajua habari za Yakobo jinsi alitoka kwa baba yake baada ya kukosana na ndugu yake Esau, na akatoroka akaenda kwa mjomba wake aliyeitwa Labani. Biblia inasema alipoenda mahali pale alimpenda binti wa Labani ambaye aliitwa Recho, na kwa sababu Recho alikuwa mdogo, basi baba yake akafanya akapatia Lea usiku badala ya kumpatia Recho. Na Bible inasema kwa maana Yakobo alimpenda sana Recho, akaambiwa na Labani, ikiwa bado unamhitaji binti wangu, kwa maana sisi desturi yetu hatuwezi kumuoza bibi binti mdogo kabla ya yule mkubwa, basi fanya kazi tena miaka ingine 7 ili ukampate huyu mke ambaye unampenda anaitwa Raheli. Biblia inasema ya kwamba ujue upendo uko na nguvu sana. Sulemani alisema Mwako wake ni kama mwako wa hera, na maji mengi hayawezi kuzima upendo. Kwa hivyo, kwa maana Yakobo alimpenda sana Rachel, akaamua kufanya miaka ingine 7 kazi ili akapate kipenzi cha moyo wake, binti aliyempenda. Biblia inasema na kweli baada ya kumaliza miaka hiyo 7, basi huyu Laban alimpatia Yakobo huyu Rachel, na Mungu alipoona ya kwamba Rachel amependwa na Lea hakuzaa, akafunga tumbo la Rachel na tumbo la Lea likawa limefunguliwa. Basi Lea alijua mume wake hampendi, na kwa sababu ya hiyo akajua nitampendeza mume wangu kwa kumzalia watoto wa kiume. Biblia inasema akazaa mtoto wa kwanza akamwita Ruben, akasema kwa maana Mungu ameangalia teso langu na Mungu ameona ya kwamba mume wangu hakunipenda, basi kwa sababu nimemzalia mtoto wa kiume, basi mume wangu atanipenda. Biblia inasema bado hata Yakobo jicho lake halikuweza kumwangalia Lea, bado jicho lake limeendelea kumtazama Rachel kwa maana anampenda yeye. Neno la Mungu linasema akapata mimba tena, akazaa mtoto mwingine, na neno la Mungu linasema ya kwamba akasema sasa mara hii mme wangu atanipenda, na bado tena mme wake hakumpenda. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Akamwita huyo mtoto Simeoni. Wa kwanza amemuita Ruben, wa pili amemuita Simeoni. Akapata mimba tena, akasema sasa mara hii ya tatu, na hata mwanaume mtu ako na vijana watatu lazima ampende according to desturi ya kiungu na hata hii ya kawaida. Bible inasema wakati alipata huyu kijana watatu, bado mume wake hakumpenda. Kwa hivyo Lea ametafuta upendo kwa njia zote. Neno la Mungu linasema bado jicho la mumewe Yakobo halikumwangalia. Akapata mimba ya nne. Wakati alizaa huyo mtoto wa nne, akajua sitafuti upendo kwa mwanaume huyu tena, siangalia nipende tena, maana hata nilipozaa watatu hakunipenda. Basi mtoto huyo wa nne akamuita Judah, na wakati alimuita Judah akasema sasa nitamsifu Bwana. Amen. Akarudisha utukufu kwa Mungu. Biblia inasema na akawacha kuzaa. Kwa hivyo nina neno lako siku ya leo, whenever you allow Judah to go first, you will have rest. Utapata pumziko. Wakati wote utaruhusu sifa zimtangulie Bwana. Wakati wote utaruhusu sifa ziende mbele za Bwana despite of environment, kando na hali jinsi ilivyo. Kama saizi Kenya kila mtu amekasirika, Kuanzia mdogo mpaka mkubwa, kila mtu amekasirika kwa sababu yake yenyewe. Lakini hata pamoja na makasiriko hii, allow Judah to go first. Ruhusu Judah sifa zitangulie kwanza. Kabla ya makasiriko makubwa sana, msifu Bwana. Bwana Yesu ainuliwe sana. We will praise the Lord even in the time like this. We will allow Judah to go first. Kwa hivyo Judah akaitwa sifa, akaambiwa ya kwamba I will praise the Lord. Kwa hivyo mtoto huyu Judah anaitwa sifa, anarudisha sifa kwa Mungu, hatafuti mapenzi ya mume wake tena, ameamua kumsifu Bwana. Kando na hali jinsi ilivyo ngumu, mtu wa Mungu, kando na mioyo kuinama, nimekuambia sasa taifa la Kenya kila mtu amekasirika, lakini pamoja na hiyo we will allow Judah to go first. We will praise the Lord. Na hakuna kitu kubwa kama kumtukuza Bwana wakati hali haikuruhusu umtukuze, wakati moyo umeinama, lakini unaweza kuinua mikono yako na umwimbie, umwambie Hosana, Hosana, tumwimbie Hosana, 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 haleluya, Hosana. Yani unaweza sema Hosana, Hosana. Unaweza kumsifu Bwana. You can allow Judah to go first and you don't have any coin in your pocket. Hauna shilingi, haujui utaenda wapi kesho. Remember on Wednesday nilikuwa nawafundisha ya kwamba even this will pass. Amen. Nikawaambia kulikuweko na siku za maumau na bado ilipita. Kulikuweko na wakati watu walikosa chakula wakakula mahindi ya yellow, ilipita. Nikawaambia kuna wakati ambapo kulikuwa na typhoid Kenya, ilipita. Hata hii itapita. Even if this situation will pass. Praise the Lord. Nothing is permanent in this world. And because nothing is permanent in this world, let us allow Judah to go first, because Judah is praising the Lord. Even if circumstances, hali, mambo hayaturuhusu kumsifu Bwana, but Tuna allow Judah atangulie. Lea alipojua siri hii ya kwamba nimezaa Ruben, mume wangu hakunipenda, nikazaa Simeoni sikupendwa, nikazaa Lawi sijapendwa, basi huyu sitafuti upendo tena kwa mume wangu, nitamsifu Bwana. Akasema now I will praise the Lord. Akasema now I call him Judah, ya kwamba huyu ndiye sifa kwa Bwana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Akapata pumziko na akawacha kuzaa. Hebu angalia na mimi huyu Judah maisha yake yanaendelea namna gani? Whenever you allow praise to go first. Genesis 37. Genesis 37 kuanzia 26. Genesis 37:26. Yuda akawaambia ndugu zake, kwa faa nini kumuua ndugu yetu na kuficha damu yake? Unasikia hii maneno? Huyu Juda ako na roho safi. Whenever you allow praise to go first, your heart becomes clean. Roho yako inakuwa safi. Angalia, hawa ni hawa watoto wa Yakobo. Vijana hawa wameamua wanataka kumuua ndugu yao Yusufu kwa sababu anaota ndoto, na hizi ndoto zinaashiria miaka yake ya baadaye. Ameota migomba ikiwa inamuinamia, ameota nyota na mwezi. Hizo zote zinaashiria kwamba atakuwa mkubwa. Na Bible inasema hawa kina Lawi, Bwana asifiwe sana, hawa kina Simeoni wakaamua, na situmuondoe mtu huyu ili mandoto yake isikuja kutimia. Bible inasema na wakapanga jinsi watakavyomuua, lakini Judah akaenda mbele zao akawauliza, kwa faa nini kumuua huyu? Whenever Judah is there, there is peace. Amen. Hata kwa familia wakati hakuna amani, sifa zinapoanza kutanda katika hiyo jamii, amani inarejea. Judah hawazi mtu mabaya. Praise huwa haiwazi mtu mabaya. Whenever you worship the Lord, roho yako inaanza kukua na wepesi. Praise the name of the living God. Biblia inasema ya kwamba Judah naye Yuda akawaambia ndugu zake, kwa faa nini kumuua ndugu yetu na kuficha damu yake? Akawaambia, haya na tumuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu, ndugu zetu. Ndugu zake wakakubali. Sikia, Judah akawaambia, kwa faa nini kuimwaga hii damu? Praise inaleta upatanisho. Praise inaleta maarifa. Imagine yeye ameleta maarifa na hekima, akawaambia afadhali tumuuze huyu ndugu yetu aende na hawa Waishmaeli kuliko tumwage damu isiyo na hatia. Bible inasema wakakubali, na wakati walimuuza Misri, huko ndiko maono yake ilitimia, huko ndiko ndoto yake ilitimia. Kwa hivyo whenever Judah goes first, everything, kila kitu kinafanyika vizuri. Wakati waliallow Judah awapatie idea, mpendwa, maisha ya Yusufu ikapona na wao hawakulaumiwa kwa kumwaga damu isiyo na hatia. Amen. Thank you Irene, thank you Milka, thank you Solomon, thank you Julian Joki. God bless you all. Thank you Frozy Mwaura, God bless you so much. Remember, I am speaking whenever you allow Judah to go first. Na nimekuambia Judah means praise. When you praise the Lord, wakati unamsifu Bwana na mambo hayaendi vile yanafaa, mpendwa wa Mungu anakupatia idea, Mungu anakupatia maarifa. Kwa hivyo wakati waliruhusu Judah awapatie hekima, ni yeye aliwaambia basi tumuuze kwa hawa Waishmaeli, na mtoto wao akaja kuwakomboa baadaye, because they allowed Judah to go first. Praise the name of the living God. Hebu tuangalie hiyo Genesis 49. Genesis 49 kuanzia mstari wake ni wa 9. Genesis 49, we are starting from 9. Genesis 49, Genesis 49 kuanzia 9. Biblia inasema Judah ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu mpenda, mwanangu umepanda, ulinama ukajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha? Wakati Yakobo anabariki watoto wake, anamuita huyu Judah mwana simba. Whenever you allow Judah to go first, you become bold like a lion. Unaanza kusikia kwamba hata hii milima nitaiweza. Wakati unamsifu Bwana, umefutwa kazi, lakini hata hapo unasikia kwamba roho yangu inamwabudu Bwana. Unasikia moyo wako uko na sifa, unamwambia Bwana ya kwamba I'll praise you, O God. I will allow Judah to go first in my heart. Nitamruhusu sifa kabla sija complain, kabla sija mama, kabla sijagombana, kabla sijatukana mtu. I will praise the Lord. Praise the name of the living God. You allow Judah to go first. Whenever First. You will have peace in your heart. Utakuwa na amani ndani ya moyo wako. Biblia inasema ya kwamba Judah ni mwana simba. Kama unataka kukuwa na ujasiri kama wa simba, allow Judah to go first in your life. Na nimekuambia Judah means praise. You praise the Lord hata kama mambo hayakupeleki vile unawaza, lakini unamsifu Bwana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakati nilipata kanisa hapa siku hiyo moto inawaka, nilimwambia God, I praise you. God, I worship you, because even this you knew. Hata hii ulijua Bwana. And I know one thing, you will never ashame us. Hautatuaibisha Bwana, hautakubali tujivike vazi la aibu. Nikaanza kumsifu Bwana. I allowed Judah to go first. Now whenever Judah goes first, everything, chochote kwa maisha yako kinaanza kufanya kazi. Wakati Israeli walikosa kumsifu Bwana na wakaanza kugombana, wakaanza kupiga kelele, Bible inasema Mungu akatuma nyoka wa moto akaanza kuwauma visigino. Nyoka za moto zimeuma watu, wanakuwa na bitterness maishani, wanakuwa na uchungu maishani, kwa sababu wakati mambo yanaenda vile hawakutarajia, they don't praise the Lord, they don't allow Judah to go first. Lakini wewe, nataka kuongea na wewe msikilizaji wangu mahali ulipo, in your life, allow Judah to go first. Tumeona Lea alitafuta upendo. Unaweza tafuta upendo ukose, lakini wakati unakubalia Judah atangulie, unapata pumziko. Tunaona ya kwamba huyu Lea alitafuta upendo kwa mume wake mara tatu, akazaa vijana watatu, lakini hakuacha kuzaa, hakupata pumziko. Lakini wakati alipata Judah, Biblia inasema akasema, I will praise the Lord. Na wakati alimsifu Bwana akawacha kuzaa. Na tumerudi tumeona Genesis 37 kuanzia 26 ni kwamba hawa watoto wa Yakobo walipotaka kuua mtoto wao Yusufu kwa sababu ya ndoto, when Judah came akawaambia ya kwamba kwa nini kumwaga damu ya ndugu yetu? Kwa nini kumwaga damu isiyo na hatia? Tumuuze kwa hawa Waishmaeli. Bible inasema ndugu zake wakakubali. Kwa hivyo Judah analeta amani. Praise bring peace in your heart. Nimekwambia even in the time like this when everyone in Kenya is angry, kila mtu amekasirika, tuko na makasiriko mtu wa Mungu, lakini hata sasa we will allow Judah to go first. Praise the name of the living God. Sasa tunaona ya kwamba wakati tena anabarikiwa na Yakobo baba yake, anamwambia Judah ni mwana simba. Wakati wote utahitaji kukuwa na boldness, wakati wote utahitaji kukuwa na grace. Na ujue simba hata nini, ndovu ni kubwa sana, lakini simba inatisha ndovu. Wanyama wote, hali zote zenye zinaonekana mandovu kwa maisha yako, yenye inaonekana machita kwa maisha yako, yenye inaonekana maleopard, yenye inaonekana waboimoredo hata hao wanyama wenye wanaonekana wakubwa wakubwa kwa maisha yako, Judah anaitwa mwana simba. Kwa hivyo when praise go ahead, when Judah goes ahead, hiyo minyama yote, hizo hali zote zinaonekana mandovu kwa maisha yako, lazima itakuheshimu. Why? Because Judah is a lion. Hallelujah. Bible inasema Judah is a lion when? Haleluya. Ya kwamba Judah ni mwana simba, na kama mwana simba ni nani atakayemwamsha? Wakati Judah ametangulia, unakuwa na boldness, unakuwa na uwezo wa kusema hata hii ndovu yenye iko kwa maisha yangu nitaiweza. Na ujue Judah ama lion ama simba ndio the king of the jungle. Kwa hivyo Judah ndio mkubwa, ndio ule mnyama mkubwa, ndio ule mnyama mfalme wa wanyama. Kwa hivyo wakati una allow Judah to go first in your life, unakuja unapata ya kwamba unakuwa na uwezo wa kuweza hizi vitu zingine zote. Na nimekuambia Judah, it is praise, and you praise the Lord. Unamsifu Bwana hata wakati mambo hayakuruhusu. You allow Judah to go first in your life. Angalia na mimi katika kitabu cha Judges. Judges 1, Waamuzi 1 mstari wake ni wa pili. Waamuzi 1 mstari wake ni wa pili. Niliambiwa na mwalimu wangu wa Bible College ya kwamba mhubiri mzuri anarudia kitabu mara tatu, kwa sababu watu washikagi haraka. Ukiwaambia mara ya kwanza anastuka, ya pili anauliza na alikuwa anasema gani, ya tatu anashika. Kwa hivyo mimi kwa sababu ni mhubiri mzuri kabisa, nimerudia mara nne.
Judges 1, we are starting from 2. Ama acha tu nianzie 1. Ikawa baada ya kufa kwake Joshua, wana wa Israeli wakamuuliza Bwana wakisema, ni nani atakaye kwea kwanza kwa ajili yetu juu ya Wakanaani ili kupigana nao? Bwana akasema, Yuda atakwea. Tazama, nitaitia hiyo nchi mikononi mwake. Unasikia? Bible inasema baada ya kifo cha Joshua, Joshua hakuinua mtu. Na siku moja niliwahubiria ya kwamba hakikisha you are raising somebody. Kila mahali penye uko unainua mtu. Joshua ameinuliwa na Musa, na Musa amemwachia wana wa Israeli waelekeze Kanaani. Bible inasema wakati walisalia katika kuomboleza, Mungu akakuja akamwambia Joshua kwamba mtumishi wangu Musa amekufa, lakini mimi nitaenenda pamoja na wewe. Kwa maana Musa alikuwa ameweka mikono yake juu ya Joshua na amepokea roho ya Musa. Na Mungu anamwambia kama jinsi nilitembea na Musa, hivyo ndivyo nitatembea na wewe Joshua. Lakini wakati wa kifo cha Joshua, Joshua hakuinua mtu. Bwana atukuzwe sana. Na kwa sababu hakuinua mtu, Israeli hawakuwa na mtu wa kuwapigania, hawakukuwa na mtu wa kuwatangulia, hawakukuwa na mtu wa kuwaeleza cha kufanya. Biblia inasema na kila mtu alifanya alivyotaka. Na wakati vita vilikuwa vimechacha, wakamtafuta Mungu. Nashukuru watu ambao wanajua mahali nguvu zao zinatoka. Na walipomtafuta Mungu, wakauliza Mungu, ni nani atakaye kwea? Ni nani atakaye kwenda kwa sababu yetu? Ni nani atakaye tupigania? Sikia, na hawa wote ujue ni kabila zote 12 za Israeli. Hapa ndani kuna Lawi, hapa ndani kuna Simeon, hapa ndani kuna Ruben, hapa ndani kuna Benjamini, hapa ndani kuna watoto wote kina Naftali, wote wako ndani ya kabila hizi 12 za Israeli. Lakini katikati yao Mungu anachagua Juda, anasema Judah will go first. Bwana atukuzwe sana. Why? Kwa sababu nimeweka ushindi katika mikono ya Juda. Whenever Judah goes first, nyinyi mtashinda. Allow Judah. Kumbuka Bible inasema Mungu akasema katika nyumba ya Lawi nitatoa makuhani, lakini katika nyumba ya Juda nitatoa wafalme. Amen. Kwa hivyo anasema ya kwamba allow Judah because he is the king. Tumeona he is the king of the jungle. Ni mfalme kati wa wanyama because he is the lion. Praise the Lord. Na ukumbuke Mungu anaitwa Simba wa Yuda, Simba wa Juda. Haleluya. Na kwa sababu sasa huyu Juda ni simba, Mungu anasema allow Judah to go first. Don't allow twiga, don't allow elephant. Usiruhusu hii minyama ingine. Minyama ingine ni range. Minyama ingine hiyo ni loan haujalipa. Minyama hiyo ingine ni hakuna chakula. Minyama ingine hiyo ni mshwari inakudai. Minyama hiyo ingine ni fuliza inakudai. Minyama hiyo ingine ni wazazi wanaitisha pesa na hauna. Wanyama hao wengine kina chui hao ni wakati ambapo unasema ya kwamba sijui nitaanzia wapi kukifunguliwa milango. Unazitangulisha mbele. Bwana anasema wacha kutangulisha sungura hata ni mjanja. Wacha kutangulisha mbele twiga atakula mpaka ile miti iko juu sana. Wacha kutangulisha hizo hali zingine. Allow Judah to go first. Anza kumsifu Bwana na umwambie Bwana, Bwana ninakusifu, nitakushukuru milele, nitaimba wimbo wa sifa. Ninajua ya kwamba niko na mahitaji, najua sijalipa hiyo duka miezi 6, but I will praise you Lord. I am allowing Judah to go first in my life because he is the lion. Yeye ni mwana simba. Bible inasema ya kwamba Mungu akawaambia Judah will go first. Amen. Praise will go first. Sifa zitatangulia. Mkinitangulishia sifa, hizo makabila zote zimejikusanya kupigana nanyi, mimi nitapigana nazo. Nakumbuka siku ya Jehoshaphat, Bible inasema wakati wafalme walikuwa wamejikusanya kupigana na Israeli, Jehoshaphat akamuomba Bwana, akamwambia Mungu, nitafanya namna gani? Hawa watu wako na nguvu kuliko mimi, hawa watu wako na farasi, hawa watu wako na vifaa vya vita, wana mikuki na mishale. Mungu alimwambia nini Jehoshaphat? Hauna haja ya kupigana, tengeneza malaini za watu, allow Judah to go first. Munisifu, I'll fight for you. Bwana Yesu ainuliwe sana. Anzeni kunisifu mimi, na mkisha nisifu Jehoshaphat, sikia hii vita hiyo si yenyu, hiyo vita ni yangu. Niko na neno msikizaji wangu mahali ulipo, allow Judah to go first in your life because victory belongs to God. Ushindi uko katika mikono ya Mungu.
Na hiyo vita siyo yako. Unaweza kuwa ulipatiwa karatasi ya kufutwa kazi. Niko na jibu kwako ya kwamba vita si vyako. Mungu anajua unahitaji kukula mpaka mwezi wa 7. Anajua unatakikana uvae mpaka mwezi wa 8. Maisha yako hayako katika mikono yako. Maisha yako yako katika mikono ya Mungu. Allow Judah to go first in your life. Kubalia Judah akutangulie. Msifu Bwana hata katika hali kama hiyo. Bible inasema wakati Jehoshafatu alikuwa katika kumsifu Bwana na kumwimbia ya kwamba Mungu uweza uko na wewe, na alikuwa anaimba msifuni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake zadumu hata milele. Wakati walikuwa na sifu fadhili za Bwana, Mungu akaanza kupiganisha maadui. Ninatangaza maadui zako watapigana, kwa maana umeruhusu Judah akutangulie. Bible inasema wakaanza kupigana, madamu ikateremuka ni kana kwamba ni siweji inateremsha maji chafu, kwa sababu ya vita ambazo Mungu alipigana. Vita vingine mtu wa Mungu hauwezi pigana. Hauna uwezo wa kupigana vita ambazo unafikiri unaweza pigana. Unafikiria kwamba wewe ni mrefu twiga, eti unaweza pigana na lion. Allow Judah to go first. Praise the name of the living God. Bible inasema hawa Israeli walipomlilia Bwana na wakamuuliza Mungu, ni nani atakaye kwea kutupigania? Mungu akawaambia, Judah will go first. Why? Because I have put a victory in his hands. Kwa maana nimeweka ushindi. And the Lord said, Judah shall go up. Behold, I have delivered the land into his hands. The land is in the hands of Judah. Mji ama taifa ama ushindi uko katika mikononi mwa sifa. Bwana atukuzwe sana. Allow Judah to go first. Praise the name of the living God. Hebu tuangalie Daudi naye anasemaje katika kitabu cha Psalms. Psalms 114. Psalms 114. Nimekuambia even that will pass. Hiyo pia itapita. Ikiwa siku za Maumau zilipita, even this will pass. Siku za Nuhu kukakuweko mvua ikapita, even this will pass. Haleluya! Israeli walipotoka Misri na Yakobo katika watu wa lugha ya kigeni, Yuda alikuwa patakatifu pake, Israeli milki yake. Unasikia? Juda alikuwa patakatifu pake, Israeli milki yake. Ya kwamba Israeli walipotoka katika umateka, walipotoka mahali walikuwa wameshikwa umateka, Juda alikuwa patakatifu pa Bwana. Why? Kwa nini Juda awekwe patakatifu pa Bwana? Because Judah means praise. Mungu alitaka sifa. Juda akae kwa altar, amsifu. Mara mingi tunakosa kujibua maombi. Bible inasema tunaomba maombi mengi na hatujibii kwa maana tunaomba vibaya. Kwa sababu unapoenda mbele za Bwana unaanza kuanza chita atangulie. Chita ni hiyo shida yako. Naanza kumwambia Mungu, unajua hata sina, hata sina hii, hata sina hii na sina hii. Mpendwa, Mungu hataki hivyo. Mungu anataka unapoenda mbele zake, kabla haujaomba lolote. Daudi anasema nitaingia katika malango ya Bwana na sifa moyoni. Unasikia? Na moyo wangu utasimulia ukuu wa Bwana. Enenda, kubalia Juda atangulie. Uende tu mbele za Bwana, unajua kuna mahitaji na magunia, lakini unaanza kumwambia Bwana, ninakusifu. Asante kwa uzima, asante kwa pumzi Bwana, asante maana mimi si baadhi ya wagonjwa ambao wako hali mahututi. Asante kwa sababu umenipatia uzima. You praise, na hata kama ndio wa hiyo hali mahututi, kuna wenye wamekufa asubuhi. Mwambie Bwana, hata kama mimi ni mgonjwa wa hali hii, kuna wale wamekufa asubuhi na mimi sijakufa. Mungu anakataa tu sifa za wenye wamekufa. Biblia inasema ya kwamba na Mungu hataki sifa za mtu amekufa, lakini hata kama mtu ako ICU, akiweza kama atakubali Juda atangulie, amsifu Bwana hata katika hali kama hiyo, Mungu ako na uwezo wa kumtoa mahali pale. Mpendwa, wakati Juda anatangulia, there is victory. Biblia imetuambia vizuri, Juda alikuwa patakatifu pake, Israeli milki yake. Unasikia hiyo maneno? Katika patakatifu, katika malango ya Bwana, enenda na sifa ndani ya moyo wako. Si ya kwamba unamsifu kwa mambo ambayo ametenda, si ya kwamba unamsifu kwa sababu akaunti zako zimejaa pesa. Unamsifu kwa sababu yeye ni Mungu. Haleluya! Unamsifu, you are praising him because he is God. You are allowing Judah to go first because he is God. Unakubalia Juda atangulie, sifa zitangulie kwa sababu anaitwa Mungu na alikuumba na wewe na yeye hakuumbwa. Kwa hivyo unamwambia Mungu, nitakusifu milele, nitakuimbia.
Moyo wangu ninajua hali hazinipeleki vile nilikusudia. Niliimbia 2020, sisi theme yetu inasema we can do all things through Christ who strengthens us. Nashukuru Bwana kwa sababu ya hiyo theme, kwa sababu hata hii we shall do it. Bwana asifiwe sana, because God will strengthen us. Bado hata hii we can do all things. We can go through corona through Christ who strengthens us. We will allow Judah to go first in our life. Tutamruhusu Judah tutangulie. Kwa hivyo Bible inasema Israeli walipotoka katika nchi ya utumwa, Judah alikuwa patakatifu pake. Na nimekuambia Judah means praise. Hallelujah. Allow praise to go first. Nimekuambia hata kama hali imekaa vibaya, hata kama haienendi vile ulitarajia, wewe kubalia Judah akutangulie. Kuna vita fulani hautapigana Judah akikutangulia. Mungu atakupatia tu ushindi pasipo kujua huo ushindi umetokea wapi, pasipo kujua ni nani huyo amepigana hizi vita. Mungu mwenyewe anapigana because he is the Lion of Judah. Amen. Kwa hivyo when you allow Judah to go first, you allow God to go first. Amen, church. Hallelujah. 2 Samuel 19 kuanzia 1. Na mfalme Daudi akatuma kwa Sadoki na Abiathari makuhani kusema, neneni na wazee wa Juda mkaseme, kwa nini ninyi mmekuwa wa mwisho na wa kumrudisha tena mfalme nyumbani kwake? Kwa maana maneno ya Israeli wote wote yamenijia mfalme ili kumleta nyumbani kwake. Mstari wa 15. Hivyo mfalme akarudi akafika Yordani, kisha Yuda akaja Gilgali kwenda kumlaki mfalme na kumvusha mfalme Yordani. Mfalme huyu Daudi ni mwerevu sana. Hizi kabila zote, kumbuka ni wakati amefukuzwa katika kiti cha ufalme na mtoto wake Absalom. Na sasa Absalomu amekufa na makabila hizi za Israeli wamekuja kumrudisha. Kabila ya Simeoni imeenda, kabila ya Lawi imeenda, kabila ya Benjamini imeenda. Hii makabila yote imeendea mfalme Daudi. Lakini Daudi akasema kuna kabila moja inakosa. Thank you Reverend Cyrus, God bless you. Kuna kabila moja inakosa. Thank you Pastor Ken, God bless you. Kuna kabila inakosa na hii kabila ni ya maana sana. Nimesikia hawa wengine wote wameniletea habari zao, nirudi Jerusalem, nirudi katika kiti changu cha ufalme, lakini endeni muulize Judah, kwa nini amekuwa wa mwisho kukuja kunialika? Mimi kabla Judah hajanialika sirudi Yerusalemu, kwa maana Yerusalemu nitarudi na sifa. Yerusalemu nitarudi nikimsifu Bwana. Siwezi kurudishwa na hii makabila ingine. Endeni mkaambie wana wa Judah, kwa nini mumekuwa wa mwisho kumrudisha mfalme? The king is waiting for you so that you can take him back to his throne. Bible inasema Daudi akawaambia, enda mkaambie watu wa Judah wamekuaje wa mwisho, na hao ndio wanatakikana kuwa wa kwanza kurudisha mfalme katika ufalme wake. Na mstari wa 15 tukasema hivyo mfalme akarudi akafika Jordani, kisha Yuda akaja Gilgali kwenda kumlaki mfalme na kumvusha mfalme Yordani. Judah kumbe amengojea mfalme katika mto wa Jordani ili amvushe mto wa Yordani na sifa. Praise the name of the living God. Kabla mfalme hajafika ikulu, kabla hajafika palace, Judah amemngojea Jericho. Sorry, Judah alikuwa amemngojea Jordan ili aweze kumvusha. Kumbuka ya kwamba Israeli walipovuka katika mto Yordani, Miriamu akauliza watu, ni wale wanajua kuimba vizuri, walete sahani ambazo zinapiga vizuri, tumsifu Bwana tunapovuka mto Yordani. Kwa hivyo hawa wana wa Judah walikuwa na siri hiyo ya kwamba kulikuwa na sifa siku za Musa na kina Miriamu walipovuka mto Yordani. I love that. Walikuwa na sifa mahali hapa Jordan. Kwa hivyo hatutaendea mfalme na huko ako, tutamngojea katika Jordan. Wakati anakuja kuvuka Yordani, tumwimbie jinsi Miriamu alivyoimba walipotoka katika umateka. Kwa maana na yeye mfalme wetu Daudi anatoka katika umateka wa kufukuzwa na mtoto wake, anatoka katika umateka wa kujificha, anatoka katika umateka wa mbio kila usiku, mpaka anasema amefanyika hayala, anatamani maji ya mito ya maji kama hayala. Kwa hivyo wakati mfalme anaingia Jordani, sisi Judah tutamngojea mahali.
Za sifa wakimwambia mfalme, tunamtukuza Mungu wako ambaye hakukubali ukufie nyikani, ambaye hakukubali ukufie kwenye jangwa, ambaye hakukubali nyama zako ziraruliwe na hayala. Mungu huyo ambaye amekusaidia ziraruliwe na wanyama wakali, huyo Mungu ambaye amekusaidia mfalme, kabla haujafika ikulu tumekungojea Jordan. Mpendwa, mfalme akarudishwa Yerusalemu na sifa za vinywa vya Judah. Allow Judah to go first in your life. Sijui kama uko katika umateka maishani, sijui kama niwe baadhi ya wale watu wanasema siwezi kusikia kumsifu Bwana. Hata kuna watu wamekasirikia Mungu kwa hali kama hii. Mpendwa, hauna haki ya kumkasirikia Mungu. Wewe kazi yako ni kumsifu. Unasema ya kwamba bado tumeongezewa nafasi ya kukaa kwa nyumba. Lord, I will praise you. Lord, I will worship you. Kuna mhubiri rafiki yangu alinipigia akaniambia, Pastor Mary, akisihubiri tena kwa mitandao. Mimi nilikuwa nangojea ati tufunguliwe sasa makanisa na tena tumeambiwa hakuna kufunguliwa. Sihubiri. Nikamwambia mama, mimi nitahubiri. Why? Because I allow Judah to go first even in the time like this. Hallelujah. I will praise the Lord. Nitamsifu Bwana. I will allow him to go before me. Nitakubalia sifa zinitangulie. Kwa hivyo neno la Mungu linasema ya kwamba Judah akatangulia. Wakati Judah anatangulia, ni kitu gani kinafanyika? Angalia nami katika Second Chronicles 5, Second Chronicles 5 kuanzia 13. Asante kwa wale mnanitumia sadaka, Bwana wabariki. Nimezipokea kwa shukurani nyingi. May the Almighty God bless you so so much. Second Chronicles 5 kuanzia mstari wake, wacha nianzie 12 tu, nitasoma haraka. When Judah go first, there is something that will happen. Tena Walawi waimbaji wote pia, yani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matonzi na vinanda na vinumbi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa penye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakizisikisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Sikia hawa watu wakati walilirudisha sanduku la Bwana, Bible inasema ya kwamba lilipoingia tu Jerusalem, Judah akatangulia, wakamsifu Bwana, wakachukua vinanda, wanaimba worship mzuri, si kama ya siku hizi inaimbwa imechanganyikiwa, hakuna hata kumsifu hapo Bwana, hakuna anything. Sifa ni kumsifu Bwana, sifa si kusema na sipigi hiyo wimbo ya kuangalia sisi wana wako tunateseka, angalia Bwana, angalia, sisi wana wako tunaumia. Yani unaanza kuonyesha watu vile wako na mashida. Sifa ni kumwambia Bwana, msifuni Bwana kwa kuwa yu mwema, ni mwema tu, hata sina shilingi, kwa maana fadhili zake zadumu hata milele. Yani unamwambia hizo fadhili zako zinadumu hata milele. You are allowing Judah to go first. You are praising the Lord. Bible inasema hawa watu baada ya kurudisha sanduku hawakungoja testimony ati mtu asimame aseme venye ameteseka tangia sanduku la Mungu liende katika Wafilisti, ati hawakukuwa na Mungu Yerusalemu, ya kwamba jinsi tauni iliwapiga, maana sanduku la Bwana lilikuwa na nguvu. Unakumbuka Bible inasema ya kwamba liliwekwa katika nyumba ya Dagoni, akaanguka akavunjika vunjika vitanga vitanga. Israeli wangeenda nayo vitani, ilikuwa inabebwa na makuhani. Mpendwa, vita walikuwa wanashinda vita, kwa sababu neno la Mungu linasema wakati Mungu alisema atengenezewe hilo sanduku, lilitengenezwa na mtu wa mshita na likawekwa dhahabu safi nje na ndani, ndani yake kukawekwa fimbo ya Haruni, ndani yake kukawekwa mana, na ndani yake Za Musa ikafunikwa kwa dhahabu safi nje na ndani, na lilikuwa linaruhusiwa kubebwa na makuhani pekee, na ndio maana Jordani ililiona ikakimbia. Mwimbaji wa wimbo anaimba mzuri kwa Kikuyu, Jorodani yarionire kiura ni undu wario. Ati Jordan iliona hii sanduku ikakimbia, ikaacha barabara kwa maana ya uwepo wa Bwana. Unakumbuka kamtu kamoja kalienda kuitengeneza kakagongwa kakakufa. Bwana asifiwe sana. Kwa maana ilikuwa na uwepo wa Mungu, ilikuwa na nguvu za Mungu. Sasa imebebwa katika Wafilisti, kumewachwa, hakuna uwepo Yerusalemu. Bible inasema wakati hiyo sanduku ilirudi, haleluya, wakasema tutamsifu Bwana kwanza, hatutaanza kuzungumzia mashida yenye tumekuwa nayo kutangia liende. Wakamsifu Bwana kwa sauti moja. Hapo waimbaji mnatakikana mu upgrade, hapana imbanga mwingine akianzia huku mwingine anamalizia huku. Hawa waliimba kwa sauti moja, wanamsifu Bwana. Uwepo wa Mungu kashuka madhabahuni, makuhani wakashindwa kufanya kazi, hawakuweza kuvukiza uvumba. Why? Because Judah has goes first. Judah ametangulia, sifa zimetangulia. Mpendwa, wakati wote sifa zinatangulia kwa maisha yako. Nimekuambia hautamsifu tu Bwana tu wakati mambo itakuwa mzuri. Anza kumsifu Bwana hata wakati huu. Allow Judah to go first even when things are not on your side. Wakati mambo hayako upande wako, sikia tu hata sasa ni Judah atatangulia. I will praise the Lord. Nitamsifu Bwana. Judah will go first in my life. Judah will go first in my family. I will allow him to go first. Na wakati wote Judah anatangulia, mpendwa, wewe utashinda. Wakati wote Judah ndiye anaenenda mbele zako, siku zote yeye ni mwana simba, na kama mwana simba ni nani anayeweza kumwamsha? Unaanza kukuwa na boldness, unaanza kukuwa na nguvu kama ya simba, kwa sababu Mungu ni simba wa Yuda. Unakumbuka Paul na Sila walipokubalia Judah atangulie wakiwa kwenye gereza, wakaanza kumsifu Bwana, wakaanza kuimba nyimbo za sifa, gereza ikashindwa kuwashika. Bible inasema milango ikafunguka yenyewe mpaka walinzi wakaokoka. Hawakuanza kusema tulikuwa tunakuhubiri, ni wewe ulisema tusiende Asia tuende Makedonia, tumekuhubiri alafu nakubali tukokotwe sokoni, unakubali tuaibishwe sisi maaposto, watu wa mafuta kubwa kubwa, tumeaibishwa barabarani. Hapana, katika hiyo gereza walianza kumsifu Bwana, na siku zote Judah anatangulia, Mungu hawezi stahimili mbinguni. Wakati wote sifa zinatangulia, inanyimaga Mungu amani, inamsababisha anasema now that is me. Biblia inasema huwa ninashuka katika sifa za watu wangu, wakati wanaomba nitatuma malaika aseme anisikizie hawa watu lakini wakianza kunisifu mimi ninajileta mwenyewe. Mpendwa, na hakuna sifa huwa zinaguza Mungu kama sifa za wakati uko katika shida, kama sifa za wakati ambapo moyo wako hauna matumaini, kama sifa za wakati ambapo unasikia I cannot make it again, kama sifa za wakati ambapo unasikia hii ndio laini yangu ya mwisho, hii nikikanyanga tu hii mimi nimekwisha. Lakini hata wakati huo unasema ninakusifu Bwana, I am praising you oh God. Ni wewe unaishi, sio mimi. Siishi kwa ajili yangu, ninaishi kwa sababu wewe unaishi, ninaishi kwa sababu ya kupenda kwako. Mimi niko hai leo kwa maana umekubali niishi, kwa maana uzima na mauti ziko katika mikono ya Mungu, na leo umeruhusu kunipa uzima. I will praise you despite of my weaknesses. Kando na maudhaifu zangu, kando na makosa na dhambi zangu, nitakusifu Bwana. Na wakati unaanza kumsifu mpendwa, oh my God, unakuja unapata vita, anaanza kupigana mwenyewe. Na ndio maana Daudi akajua siri hiyo, siku zote alikuwa anamsifu Bwana, anasema moyo wangu unakusifu Bwana, moyo wangu unakuinua Bwana, moyo wangu una kiu ya kukujua sana, natamani kuenenda katika njia zako, ingawaje mara mingi najikuta nikitenda dhambi, lakini ninapenda kukupendeza wewe. Kumbuka hata wakati ambapo Yesu alipokuwa katika msalaba, hapo ndipo angetukana Mungu aseme ya kwamba umeniachilia, akiseme ya kwamba umenitesa, umenihadaa, lakini akasema Sifu Bwana. Baba, nitakusifu, ninakusifu kwa sababu wewe unajua hii, you know this, oh God. Nitakusifu Bwana. Alipokuwa na sifa mbele za Bwana, mpendwa, akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Kuna nguvu wakati Judah anatangulia. There is power whenever Judah goes first in your life. Ninakuombea wiki hii, ile last week umegombana sana, lakini hii wiki kubalia Judah akutangulie. Allow Judah to go first in your life. Ni kweli you have nothing to do. Ni ukweli kabisa kabisa kabisa, hata Mungu anajua. Lakini ninataka kukuintroducia njia nyingine ya kuvuruta uwepo wa Bwana, ni kuruhusu Judah akutangulie. Nataka kukuombea. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako mchana wa leo, that we may allow Judah to go first because Judah means praise. Bwana, ninaomba ya kwamba msikizaji wangu, ni kweli katika msimu huu na mwaka huu mioyo ya watu wengi imeinama, lakini Jehova, ninaomba waruhusu Judah atangulie, waruhusu sifa zienende mbele zao, kwa maana sifa zikitangulia, wewe una milango nyingi ya kufungua na una barabara nyingi za watu wako kupitia. Asante kwa sababu hautaruhusu wajaribiwe kushinda wawezavyo, but in this, oh God, they will allow Judah to go first. Ninawabariki, naomba neema ya wiki hii, naomba nguvu mpya, naomba furaha ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Na mwenye haujaokoka, rudia maombi haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nimeona dhambi na makosa yangu, nisamehe Bwana, futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima, nifanye mwana pamoja na wana na mrithi pamoja na warithi, katika jina la Yesu naokoka na kuamini. Amen. Umeokoka. Baada ya hii mambo kuisha, enda kanisani, kwa maana wewe ni kiumbe kipya. Ninasema tena, nimeandika kitabu ya Fatherhood and Sonship. Kitabu hiyo inapatikana. Ukitaka hicho kitabu unaweza kunifikia katika Messenger, uniandikie na nitaweza kukufikishia mahali ulipo, na itakuwa baraka sana. Bwana Yesu awabariki sana. Tukutane Wednesday. Ninawapenda sana, ninawapenda na ninawaombea. Thank you Apostle Joseph, God bless you. Thank you Patrick Maina, God bless you so much. Bwana wabariki sana. Thank you Julia Njoki, my daughter, God bless you, God bless you. Bwana wabariki sana, muwe na wiki ya baraka, wiki ya neema na mbingu ambazo ziko wazi, na mruhusu Judah watangulie, na katika kila vita mutashinda. Shalom, shalom. God bless you. Amen.